Kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu 22:14.
The book of Matthew, chapter 22, verse 14.
Kitabu cha Mathayo 22 na ule mstari wa 14. Biblia inasema, kwa maana waitwao ni wengi,
Kwa sababu waitwao wako wengi,
bali wateule ni wachache.
lakini wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kumbe kuna watu wanaweza kuitwa wengi sana,
There are people that can be called a lot.
lakini wale ambao wanaweza kutembea na hiyo neema ni wachache.
To walk with that grace are few.
Kuna mtu yuko hapa nimfundishe kitu cha ajabu.
We are to
Kuna mtu amechaguliwa na Mungu aseme amen.
who chosen by God to say amen.
Yuko mtu aliyechaguliwa na Mungu aseme amen.
A person chosen by God to say amen.
Anza kuelewa jambo hili.
Start to understand this.
Unapochaguliwa na Mungu haimaanishi umeshafanikiwa.
When you are chosen by God, it doesn't mean you are very success.
Nimehesabu idadi ya watu waliochaguliwa na Mungu, 99% ni watu ambao hali zao ni duni sana,
I've counted people who are chosen by God. 99%, they have poor condition life.
wanapitia umaskini wa kutupa,
They have poor condition life.
wanapitia maisha wakiwa ni wapweke, hawana mtu yeyote wa kuwasaidia, lakini ni watu waliochaguliwa na Mungu.
No one to help them. They are chosen by God.
Hawa ni watu ambao siku ya leo naongea nao, kwa sababu kuna majira ukiishi kwenye hali ngumu ya maisha, hata moyo wako na akili yako inadhani kwamba Mungu hakukuchagua.
Today I'm speaking to these people. When you live in hard condition, that God doesn't choose you.
Hapa nipo kukwambia hivi, unaweza ukawa umechaguliwa na Mungu hata kama wanadamu wamekukataa, lakini amini aliyekuchagua yuko hai na yeye ndiye atakayekusaidia.
I'm here to tell you that you can be chosen by God, even if people they have rejected you. Who has chosen you is alive. Is the one who will help you.
Niko hapa natamka iwe hivyo kwa jina la Yesu.
I speak that in Jesus' name.
Waliochaguliwa lazima wajue mambo haya leo, lazima wafahamu mambo haya leo.
Who are chosen, they have to know this today. They have to know this today.
Kama yuko mtu anahisi kabisa ndani yake mimi nimechaguliwa, punga mkono namna hii.
If there's a person who feels I'm chosen, do land like this.
Unajua mimi nimechaguliwa,
You know that I'm chosen?
punga mkono namna hii.
Do like this.
Hata kama haujui kama umechaguliwa, baada ya masomo haya utajua umechaguliwa au la.
Even if he doesn't know you're chosen, after this lesson, you know that you're chosen or not.
Wewe mwenyewe utaanza kuelewa.
You'll start to understand.
Naomba unisikilize vizuri.
Listen me well.
Watu wengi waliochaguliwa
People who are chosen,
hali zao za uchumi ni mbaya sana.
the economy is very poor.
Usipate shida sana.
Don't get trouble much.
Wakati unapita kwenye hali ngumu, ndio Mungu anakuandaa kwa hatua ya ukuu wako.
When you pass in challenges, God preparing your great.
Nisikilize nikwambie tena, wakati unajikuta uko peke yako, ni Mungu anakujenga kwa kiwango kikubwa cha imani.
Listen, I tell you once again, when you feel you alone, God build you in high standard faith.
Unakuwa uko darasani kujifunza jinsi ya kumtegemea Mungu.
You are in class to learn how to depend on God.
Kumbe kuna muda mwingine unakuwa hivyo kwa sababu ya ulivyoitwa.
There's another time, you are like that because the way you are called.
Lakini leo nataka nikuelezee mambo haya ambayo ukiyajua yatakusaidia mtu uliyeitwa na Bwana.
Today I want to explain. When you know these things, they'll help the one you are called by God.
Yuko mtu hapa aelewe aseme amen.
One here to understand, say amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujua, ukiwa ni mtu kabisa umechaguliwa na Mungu, jambo la kwanza, utaachwa na watu kabla ya kuwa na watu.
The first thing which you have to know, if you are already chosen by God, the first thing, you left by people before having people.
Utaachwa na watu
You'll be left by people
kabla ya kuwa na watu.
before being by people.
Utakataliwa na watu
You'll be rejected by people
na kutengwa na watu kabla ya kuwa na watu.
and before having people.
Nisikilize kwa makini.
Listen me well.
Nisikilize tena kwa makini.
Listen me once again.
Nimesema unaweza ukawa umechaguliwa na Mungu.
You can be chosen by God.
Mimi sikatai.
I don't reject.
Wanadamu kukukataa
People to reject you,
ni haya anayokufundisha leo.
is that what I teach you today?
Usiamini kwamba Mungu hajakuita.
Doesn't
Anza kuamini kwamba Mungu ndiye aliyekuchagua.
start to believe that God has chosen you.
Kuna mtu yuko hapa aseme amen.
One here to say amen.
Kuna mtu yuko hapa aseme amen.
Who here to say amen?
Ukiwa ni mtu uliyechaguliwa,
If you're a person who you are chosen,
utatenganishwa na watu.
you'll be neglected by people.
Watu watakutenga.
People will neglect you.
Angalia mtu mmoja anaitwa Ibrahim.
A person called Abraham.
Ibrahim hakutolewa nyumbani kwa baba zake.
Abraham was not from his father's home.
Ibrahim hakuitwa,
Abraham was not called.
ila kilichofanyika kwa Ibrahim ilikuwa ni Ibrahim aweze kutenganishwa na watu wa nyumbani kwao.
What was done to Abraham? Abraham to be neglected by people of their house.
Ndio maana Mungu anamwambia toka tu hapa, alafu nenda mpaka mahali nitakapokuelekeza.
Say, move there until the place I will tell you.
Alipofika kule aliachana na watu wa nyumbani kwake,
Was left by people of their home.
akakaa mbali, akatengana nao.
Was far and neglected.
Pale ni Mungu alikuwa anaonyesha vile alivyomchagua Ibrahim.
Shows how he was choosing Abraham.
Maana yake kuna mtu akichaguliwa huwa anatengwa na baadhi ya watu.
When a person is chosen, is neglected by some people.
Ndio maana kuna muda mwingine maisha ya kawaida ya mwilini, mwanamume anapoenda kumchagua mwanamke, Biblia inasema huyo mwanamke atawaacha wazazi wake, alafu ataenda ataambatana na mumewe, na hao watakuwa mwili mmoja.
There's another time in little life, a man when is going to choose a wife, wife will leave the parent, will go to join the husband. There'll be one body.
Kumbe kuna muda mwingine Mungu akimchagua mtu ni kama bwana harusi amtakavyo bibi harusi, anamtoa nyumbani kwao, anamleta mahali anataka wakakae.
When God chooses person, it's like a husband wants a wife. Move from his house, a place they want to live.
Unaweza ukaona kaa Nyeburu Chanika, ila bwana harusi anaweza kukupeleka Kigoma mwisho wa lali, kwa sababu amekutoa pale ili akutenge pamoja na ndugu zako.
You can be staying in Nyeburu Chanika. Husband is staying Kigoma. Because he has moved there to keep far away with your relatives.
Alafu kule ndiko kuliko na kusudi la kuchaguliwa.
There's a purpose of being chosen.
Kuna mtu yuko hapa aseme amen.
One here to say amen.
Waliochaguliwa aseme amen.
Chosen people to say amen.
Sikiliza vizuri.
Listen well.
Ukiwa umechaguliwa, amini katika kutengwa.
If you are chosen, believe in keep far away by people.
Ukiwa unatengwa haimaanishi kwamba Mungu hajakuchagua.
If you keep far away by people, doesn't mean that God has not chosen you.
Mungu anamchagua Yusufu.
God chose Joseph.
Sio Yusufu ndiyo aliyemchagua Mungu, bali Mungu ndiye aliyemchagua Yusufu kwa ndoto.
Not Joseph chose God. But God chose Joseph in dream.
Ila tunamuona Yusufu anatengwa na ndugu zake, alafu anaondoka akiwa yuko peke yake kwenye nchi ya utumwa.
We see Joseph is kept far away by people. Then he's going while alone in servant country.
Hana ndugu, hana jirani, hana mtu aliyekaa naye, lakini huko anatakiwa akaanzishe maisha yake.
Has no relatives, has no neighbor, has no person stay. Has to start his life.
Huko anatakiwa akakutane na baraka za Mungu alizomuitia.
Has to meet his blessing of God.
Yuko mtu aliyeitwa aseme amen.
A person called to say amen.
Ukiwa umechaguliwa, usione shida watu wakijitenga mbali na wewe.
If you are chosen, people to be far away from you.
Kuna muda watu wanajitenga mbali na wewe ni kwa sababu ili ujue jinsi ya kumtegemea na kumtumainia Mungu.
People, they are far away from you to know how to depend in God.
Unajua ukiwa hivi ulivyo, kila kitu utataka kwa watu watakupa.
If you are like this, you want from people and you get.
Hauwezi ukajua kama Mungu amekuchagua.
You don't know that God chooses you.
Kuna muda mwingine lazima watu waondoke mbele yako ili ukibaki peke yako ujue Mungu vile amekuita.
People, they have to go away in front of you. You know how God chooses you.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
One understand to say amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
One understand to say amen.
Unajua Daudi alikuwa na wazazi wake.
David had his parents.
Daudi alikuwa na baba yake.
That David had father.
Daudi alikuwa na kaka zake.
David had brothers.
Ila Biblia inaniambia Daudi aliondoka nyumbani kwao akaenda kwenye mapango.
By the Bible says, David went away from home, went in caves.
Alipofika Daudi kwenye mapango akaanza kuimba zaburi.
When live in caves, start to sing psalms.
Kumbe Daudi alijua kumwabudu Mungu akiwa kwenye mapango.
David not to worship God in caves.
Wakati Daudi yuko kwenye machungo ya mbuzi hakuwa mwimba zaburi, ila Daudi alipokaa pangoni alijua jinsi ya kumtumikia Mungu.
When David in pastor was not singer. When he was in cave, know how to serve God.
Kuna muda mwingine unatengwa na watu ili ujue jinsi ya kumtumainia Mungu.
You are far away from people to know to depend in God.
Mtu mmoja aanze kuelewa aseme amen kwa jina la Yesu.
Want to start to understand to say amen in Jesus' name.
Mtu mmoja aanze kuelewa aseme amen kwa jina la Yesu.
Want to start to understand to say amen in Jesus' name.
Mimi hapa nikiwa nimeitwa na Mungu, kuna muda lazima nitenganishwe na watu.
I, when I'm called by God, I have to be far away from people.
Lazima nitenganishwe na watu.
I have to be far away from people.
Nikitenganishwa na watu ndo nitaanza kujua kile Mungu alichonichagulia.
When I'm far away from people, I'll start to know what God chooses for me.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
One understand to say amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
One understand to say amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
One understand to say amen.
Kipindi fulani nilikuwa sielewi,
There's a season I didn't understand.
nilikuwa nabeba lawama sana
I was called a lot of lamentation.
na walaumu watu sana.
I lament people much.
Nilikuwa nawalaumu kwa sababu nawaona wana uwezo wa kunisaidia.
I lament because I see they can help me.
Ila nikiwaambia wanisaidia hawawezi kunisaidia.
When I tell them to help, they don't.
Kumbe ni Mungu alinitenga nao ili Mungu nijue jinsi ya kwenda naye.
God keep afar from them to know how to go with God.
Ili Ibrahim asimame kwenye nafasi ya kuwa baba wa imani na amsaidie wengine, anatakiwa atengane na mjomba wake Lutu.
Abraham to stand in position of father in faith has to be away from Ruth.
Kwa Mungu akaanza kunitenganisha.
God started keep away.
Niko na wajomba zangu ambao walikuwa ni makamishna wa nishati na madini, lakini hawakuwa na msaada kwangu.
I have my uncles. They didn't have help to me.
Unajua, ikafika kipindi nikawa naweza kulala kanisani.
I can sleep in church.
Amen, amen.
Amen, amen.
Wakati mimi natafuta pesa ya kupeleka barua kwenda kumuoa mama mchungaji.
I'm looking for money to go to marry Mama Mchungaji.
Amen, amen.
Amen, amen.
Nilienda msikitini.
I went in the mosque.
Nimelala msikitini siku 7.
I slept in the mosque 7 days.
Kwenye carpet la msikitini.
In carpet of mosque.
Nikiwa pale, nilikuwa nafanya kazi ya traffic accounting.
When I was there, I was doing trafficking account.
Wakati naifanya ile kazi, nikawa nalipwa hela ya kulala lodge.
When I was doing that work, I was paying money to sleep lodge.
Mimi nikaona ile hela nikiitumia pale itakuwa nafuja fedha.
When I used there, it will be a misusing money.
Kwa nikaanza kwenda kulala msikitini.
I started to sleep in the mosque.
Ni msikiti ambao ulikuwa karibu na sheli.
Mosque was near.
Kwa natoka pale naingia pale nikishakula maandazi, narudi tena nalala msikitini.
When I eat buns, I sleep in mosque.
Kwa nikifika msikitini, ikiwa bado mapema, ninainama napiga magoti, na sujudu vizuri.
If I reach in mosque, if it is earlier, I bend, I kneel, I worship well.
Kwa mtu yeyote akiniona anajua huyu ni swala tano.
When a person sees me, no, this place,
Kumbe mwenzio nimeenda na sample ya kulala msikitini.
I've got the sample to sleep in mosque.
Nalala msikitini, usingizi ukinipitia vizuri,
I sleep in mosque. When I sleep,
najikuta tu nimeshalala, nimenyoosha na miguu.
I will sleep and I stretch the leg.
Ila mwanzoni nilionyesha kama mtu mwenye sigida anapiga pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini nini?
Why?
Nilikuwa na watu wangeweza nisaidia hata kutoa hiyo barua na mahali wangeweza.
I had people to help me, even to give letter. And when God chooses you,
Lakini Mungu akikuchagua, anaanza kukuandaa kwa hatua.
start to prepare you in state.
Anakutenganisha na watu uliozania watakusaidia.
Keep away from
Ili unapofanya na kufanikiwa ujue ni aliyefanya ni Mungu ninayemwabudu.
who has done is God who I worship.
Yuko mtu hapa aseme amen kwa jina la Yesu.
One here to say amen in Jesus' name.
Yuko mtu hapa aseme amen kwa jina la Yesu.
A person here to say amen in Jesus' name.
Kwani wewe ni nani?
Who are you?
Yesu mwenyewe anaenda mahali siku 40, anatengwa na watu.
Even Jesus himself is going a place 40 days. Is far away from people.
Amemwacha mama yake, amemwacha baba yake, ameacha ndugu zake.
Has lived mother, has lived father, has lived relatives.
Yuko porini, mahali ambako anakaa siku 40.
Is in the bush, staying 40 days.
Hata wakumuomba chakula hayupo.
Even to ask for food, no.
Siku 40.
40 days.
Kumbe kuna majira mengine watu wanatengwa mbali na wewe ili ujue jinsi ya kufahamu kwamba Mungu amekuita.
There's another time people are away from you to know that God has chosen you.
Kuna watu hapa, naongea na mtu hapa.
I speak with the person here.
Unaweza ukawa unamuomba mtu pesa.
You can ask somebody money,
Umemwomba pesa akusaidie na unajua anaweza kukusaidia na hajakusaidia.
money to help you, and is able to help you, and does not help you.
Usinungunike.
Don't lament.
Amini Mungu aliyekuchagua.
Believe in God who chosen you.
Amini Mungu aliyekuchagua.
Believe God choose you.
Amini Mungu aliyekuchagua.
Believe God choose you.
Kuna mtu yuko hapa aseme amina.
One here to say amen.
Hii somo hii ni la kwetu wote.
This lesson is for all us.
Mwingine atasema mimi sijachaguliwa.
I'm not chosen.
Ila Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua toka tumboni kwa mama yako huko.
Jeremiah, I knew you. Since in the womb of your mother, God, I protect you.
Mimi Mungu nilikulinda. Na kabla hata kutoka mimi nilikutakasa.
Before out,
Tofauti yetu tu ni pale anaposema na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
I keep you to be a prophet.
Ila yeyote aliyezaliwa kuwa mzima inamaanisha alitakaswa na damu ya Yesu.
To be born, to say,
Alitakaswa na Mungu ili atumike mahali. Kuna mtu anaelewa aseme amen, amen.
one understand to say amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen, amen.
One understand.
Kwa hiyo ukiwa umechaguliwa, you are a pastor, you are a servant of God, you have the authority of God, but you are a chosen one.
If you are chosen, wewe ni mchungaji, wewe ni mtumishi wa Mungu, una mamlaka ya Mungu, lakini umechaguliwa.
You are not supposing to regret.
Hautakiwi kujuta.
It doesn't matter they value you or not,
Haijalishi wanakuthamini au hawakuthamini,
but you must know I'm a chosen one.
inabidi ujue kwamba umechaguliwa.
I am a chosen one. I have been chosen by the very blood.
Umechaguliwa. Nimechaguliwa na damu ya thamani.
I'm really being chosen by blood of Jesus.
Nimechaguliwa na damu ya Yesu.
Mtu mmoja aseme nimechaguliwa.
Want to say I'm chosen.
Sema nimechaguliwa.
I'm chosen.
I have been chosen.
Nimechaguliwa.
Mtu mmoja aseme amen.
Want to say amen.
Ameniona, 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 ameniona. Kulia kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona, ameniona, ameniona. Yes. Ameniona, ameniona, ameniona. Kuachwa kwangu, kutengwa kwangu, ameniona, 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 amekuona, amekuona, yeah. Amekuona, amekuona, huyu Yesu. Amen. Kama umeonwa na Yesu sema amen. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Yesu anakuona. Yaani kuna muda unaweza ukaketi. Kuna muda unaweza ukapita kwenye magumu.
You can pass in challenges.
Ukajua kwamba Mungu hajakuona.
You can see God does not see you.
Ila Mungu huyu anakuona.
But this God sees.
Na huyu Mungu ndiye aliyekuchagua.
God is the one chosen you.
Yuko mtu hapa aseme amen.
One here to say amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Namba mbili, lazima ujue kwamba umaskini sio roho ya kushindwa.
The second, you have to know that poor is not the spirit of being defeated.
Umaskini sio roho ya kushindwa.
Poor is not the condition to be defeated.
Kuna muda ukiwa umechaguliwa, unaweza ukalala chini.
When you are chosen, you can sleep down.
Kuna muda ukiwa umechaguliwa, unaweza ukalala kwenye godoro lipo kama kiota.
When you are chosen, you can sleep in a mattress like a nest.
Ila umechaguliwa.
But you are chosen.
Ila umechaguliwa.
But you are chosen.
Ila umechaguliwa.
But you are chosen.
Mathayo 20, Mathayo 8:20.
The book of Matthew 8:20.
Amen, amen.
Amen, amen.
Mathayo sura 8 na ule mstari wa 20.
Inasemaje?
Biblia inasema, Yesu akamwambia, mbweha wana pango,
Ehe. Yesu akawaambia, Angalia vizuri. Mambweha wenyewe wana mapango,
na ndege wa angani wana viota,
hata ndege wa angani wako na viota,
lakini mwana wa Adamu
lakini mwana wa Adamu
hana pa kulaza kichwa chake.
Hana mahali pa kulaza kichwa chake. Hivi kuna mtu anaelewa vizuri?
One understand?
Mbweha wa porini wako na mapango ya kujisitiri na kulala.
Fox in forest have cave to sleep.
Ndege wa angani wako na viota, wanaweza ingia na kujisitiri.
But in heaven they have nests to sleep.
Lakini mwana wa Adamu Yesu Kristo, yeye hana hata mahali pa kuegesha kichwa.
Has not a place to lie a head.
Mtu mmoja atasema hivi, mimi nasoma Biblia sana.
I read more Bible.
Hapa haikumaanisha kwamba kichwa ni mahali labda Yesu hajakaribishwa na watu ndani ya mioyo yao.
Was not welcomed in people's hearts.
Haimaanishi hivyo tu.
Doesn't mean that It is extra.
Hiyo ni extra. Mwilini kabisa Yesu hana pa kulaza kichwa.
In bodily, Jesus on the place to lay the head.
Ndio maana kuna mahali Yesu anasema hivi.
There's a time Jesus said this.
Yesu anasema mwenyewe, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula.
He said himself, I had hunger, you didn't give me food.
Hakumaanisha hivyo tu kwamba njaa hiyo unaijua.
Doesn't mean the hunger you know.
Kwa sababu hiyo tukirudi kwenye kuzaliwa kwa Yesu, Biblia inaniambia mji ule ulikuwa ukifanyiwa idadi ya watu na hesabu ya watu.
When it come to the body of Jesus, Had a lot of people.
Mariamu na Yusufu wanaingia kwenye mji, wakakosa kwa sababu idadi ya watu walikuwa wamechukua nyumba za wageni.
They entered the place. The people
Alafu Yesu amezaliwa kwenye hori ya kulishia ng'ombe.
sleep a place where
Maana yake mahali ambapo hana hata sehemu ya kuweka kichwa chake.
even a place to lie the head,
Hakuweza pata chumba kizuri azaliwe.
a room to be born,
Hakuweza kupata mtu mzuri amzalishe.
a
Hakuweza pata hospitali nzuri ya kuzalishwa.
good hospital to be born,
Ila Yesu anazaliwa mahali pa kulishia ng'ombe, mahali ambapo hata kichwa chake hakijafurahia.
a place where cows sleep, a place even he does not have no place to enjoy as a baby.
Hana mahali pa kuenjoy kama watoto wengine. Hapo ndipo Yesu alipozaliwa.
At the place where Jesus was born.
Mtu mmoja elewa aseme amina kwa jina la Yesu.
Want to understand to say amen in Jesus' name.
Yesu anazaliwa mahali hivyo. Na Yesu jua ni Mungu katika Mungu.
Jesus is born in a certain place. It is God in God.
Japokuwa Mungu anasema fedha na dhahabu vyote ni mali yangu, ila kuna majira mtu mwingine aliyeitwa na Bwana huwa anapoteza vitu vyote vya ulimwengu huu, alafu huwa anapewa shahada ya kimungu.
Even if a person who is chosen by God lose all things in this earth, is given
Ndio maana wakati Elisha anataka kuwa nabii, alikuwa na jozi za ng'ombe aliziacha, alafu akarudi kwenda kuishi milimani mahali hapana msaada.
a time like went to the place of mountain, no help.
Lakini ndivyo ilivyo hata hivi leo, kuna watu wakisha kuwa wamechaguliwa.
Even if today, even are chosen, when you are chosen by God,
Ukichaguliwa na Mungu, kuna majira unaweza ukapitia hali ya umaskini.
you can pass in poor condition.
Usianze kuelewa kama umeanza wewe, ila anza kuelewa mwanzilishi wa hiyo huduma ya wito wako, yeye alikosa mahali pa kuweka kichwa chake.
Your ministry lack a place to lie the head.
Ni aheri hata wewe una kagodoro kabovubovu.
The one you have mattress.
Hear me. Read all the whole Bible from the books of Gospels.
Soma Biblia nzima kwenye kitabu cha Injili.
When you read that book, you will see Jesus himself, he was being born there.
Ukisoma hicho kitabu utaona Yesu mwenyewe alizaliwa pale.
But when you read, you can never find his house.
Lakini ukisoma hautaona nyumba yake.
You can never find his house.
Hautaona nyumba yake.
Even if you can never find his richness, he was just like a poor.
Hautaona utajiri wake. Alikuwa ni maskini.
But himself said, all the day you looking for me.
Lakini yeye mwenyewe alisema, siku zote mlikuwa mnanitafuta.
Don't you know I am in my father's house, to the temple of my God?
Hamkujua kama nipo kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye hekalu la Mungu wangu.
Yani anazungumza Yesu mwenyewe.
Speaking Jesus himself didn't have a place to stay, has house of his father.
Kumbe hakuwa na nyumba ya kukaa, ila alikuwa na nyumba ya baba yake. Kuna majira mengine ukiwa umeitwa, hauwezi ukasikia kulalalala nyumbani kwako.
When you are called by God, you won't feel to sleep in your home.
Unasikia kuingia nyumbani mwa baba yako.
You feel to enter in your father's house.
Can you hear me? Kuna watu wanaweza poteza vitu ni kwa sababu ya vile Mungu amewaitia wito wao.
Unanisikia? You can lose things because how God called you.
If you are a chosen people, sometimes you can face a problems, and also you can face to be in a poverty, but you are not being someone who defeated, but you will be prospering to your life.
Kama umechaguliwa, unaweza kupitia changamoto, unaweza kupitia umaskini, lakini hauwezi kuwa mtu aliyeshindwa, lakini utafanikiwa kwenye maisha yako.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Ukiwa unapita kwenye
If you are passing spirit, spirit of poverty,
roho ya umaskini is not your death.
sio kifo chako,
Is not as if you defeated.
sio kama umeshindwa.
Ila kuna majira tu unapitishwa kwenye hizo nyakati.
There's a time you pass in those seasons,
Ndio maana Yesu akawageukia akawaambia, heri mlio masikini, heri mlio masikini, kwa sababu kwa nafasi ya maskini ni rahisi kuingia kwenye ufalme wa Mungu kuliko tajiri.
Jesus faced and said, those who are poor, better we are poor. The position of poor, it is simple to enter in kingdom of God. The rich person,
Yaani ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Kumbe kuna muda mwingine Mungu anakuacha hivyo ulivyo ili akushape tabia zako, ili akufanye kuwa mtu mnyenyekevu.
God leave you the way you are to shape your behavior, to make you to be humble.
Ungeamini ungesema amen.
If you could believe, you could say amen.
Let me tell you the truth.
Ngoja nikwambie ukweli.
If you are being a leech from your childhood,
Kama wewe ni tajiri, tangia utoto wako,
this you have is not your behavior.
hiyo uliyokuwa nayo sio tabia yako.
It's not your behavior.
Sio tabia yako.
Somebody is here and get a job.
Mtu yupo hapa na anapata kazi.
And when he get a job, you will never see attending in a church and say, all my day I'm busy.
Na akipata kazi hautamwona anahudhuria kanisani. Siku yangu nzima niko busy.
I'm very busy.
Niko busy sana.
Others, they have a business and they said, I will never attend to church.
Lakini kuna watu wana biashara. Sitahudhuria kanisani.
I'm a little very busy because of my business.
Nipo busy sana kwa sababu ya biashara yangu.
It's not your business.
Sio biashara yako.
Money can change the behavior of man.
Pesa inaweza kubadilisha tabia ya mtu.
Money can change the behavior of yourself.
Pesa inaweza kubadilisha tabia yako.
So sometimes God lefting us to be in poverty
Mungu anatuacha kwenye umaskini ili a shape.
in order to shape us. Somebody say amen.
Want to say amen?
Somebody say amen.
Want to say amen?
Ninyi watu mngekuwa na pesa nyinyi,
If you could have money, you people,
hamwezi kufanya utumishi wa Mungu.
you cannot do servant of God.
Waswahili sio waongo. Wanasema shika pesa tujue tabia yako.
Hold money to know your behavior.
Kuna watu hapa mna tabia nzuri kwa sababu hamna pesa.
You have good behavior because you don't have money.
Mkitembea kama mpo kwenye mlango wa kuingia mbinguni.
When you walk like you're in the doors of heaven, you don't have money.
Hauna pesa. Ila ukiwa na pesa, utamtuma mpaka mama mchungaji.
When you have money, you send even mama pastor.
Mama samani sogezee ile.
I'm sorry.
Samani lakini mama.
I'm sorry, mama.
Ila umeshamtuma.
But you have already sent.
Pesa inabadilisha tabia.
Money change behavior.
Kuna muda mwingine Mungu anatuacha hivi tulivyo ili atuandae mahali twende tukatumike vizuri.
Then another time God live the way we are.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
One understand?
Hebu tuvute picha kidogo.
We take a picture.
Nisikuseme wewe maisha yako ni ya kwako binafsi.
Not speak your life, it is your individual.
Mimi hapa Pastor Mbasha, ningekuwa nimeanza huduma niko na pesa nyingi,
I, Pastor Mbasha, if I could have ministry, I have a lot of money.
aise ningewashikisha watu adabu. Amen, amen.
Amen, amen.
Nawaambia ningewashikisha watu adabu.
I could show people.
Yaani wachawi na wengine wote. Kwanza ujue ninyi hamjui kitu ambacho ukijui.
You don't know? If you don't know, if you have money, you won't pray, but you'll be prayed.
Ukiwa na pesa hautaomba ila utaombewa. Ukiwa una pesa, yani maombi yako yanakuwa na kelele kuliko pesa.
If you don't have money, your prayers have noise than money.
Hauwezi ukanielewa hii kitu.
You cannot understand this.
Sikiliza vizuri nikuelekeze.
Listen, I tell you.
Ukiwa una pesa, watu wanaweza wakaja nyumbani kwako.
If you have money, people they come at your home.
Paka vigango vya nyumbani watakutembelea.
Even people near they will come.
Si una pesa?
You have money.
Ukiongea na mtu yoyote anaweza kukwambia nimeona jeneza kwako, ninaingia maombi ya kumikavu.
People they enter 10 days fasting, praying for you.
Ninakuombea. Ila mtu asiyejua anakula nini.
A person doesn't know what to eat.
Ukisikia mtu amekwambia ninafunga kwa ajili yako, huyo ni malaika ametumwa na Bwana.
I'm fast because of you. It is the angel sent by God.
Asiyekuwa na pesa anatakiwa yeye mwenyewe ajicommit kuomba.
The one who is no money to commit and pray.
Anaanza kuomba.
Start to pray.
Kumbe kuna muda mwingine Mungu anatuacha tusiwe na pesa ili tuombe.
God leave us to no money so that we pray.
Naongea na watu hapa.
I speak with people here.
Kuna watu hapa wakidaiwa kodi, mwenye nyumba anakuambia una siku mbili za kuwa hapa.
They rent. You have 2 days to be here.
Wale watu ni waaminifu sana, wanalala sana kanisani.
They sleep much in church.
Wakilipa kodi kwao hawaji kanisani.
When they pay rent there, they don't come church.
Hawaji kanisani.
They not come to church.
Sio kila unayemwona hapa kanisani
Not everyone you see in church
unajua kwamba anampenda Mungu.
love God.
Wengine wako kwa sababu ya shida zao.
They are there because of their troubles,
Wengi wako kwa sababu ya hali wanazopitia.
because of their condition.
Wakipata biebie.
When they get biebie.
Amen, amen.
Amen, amen.
Sasa Mungu ndio maana akiwa amemchagua mtu huwa kuna majira anamwacha apite kwenye hiyo hali.
When God chosen person, leave a season to pass in that condition.
Ndio maana nakwambia kama mimi Pastor Mbasha ningeanza huduma na hela.
If I could start ministry with money,
Hivi mnajua nyinyi? Kwanza ningekuwa sina adabu.
I could not have respect.
Sababu naweza nikafika hapa baada ya kuwaombea nyinyi mtoe sadaka, mimi ningewagawia na hela muondoke.
I could give you money, you go away.
Ninakuwa nimefanya kama nawapenda, kumbe nawazuia baraka zenu.
As I love you, but I deny you kwa sababu nina pesa.
Kwa sababu I have money. Nikiwa na pesa toka naanza, siwezi nikamwangalia Baba Right hivi nikamheshimu.
When I have money since I start, I cannot look Baba Light, then I respect.
Ila kwa sababu naangalia hata Baba Right anaona toka tunaanza.
Since we start,
Sasa leo hii namgeukaje?
how do I change?
Mungu anaweza akakupitisha kwenye hali fulani ngumu ili mradi ujue wito ulioitiwa.
You can pass in hard condition to know your calling, which you are called.
Unaweza ukalia na mjane kwa sababu na wewe umewahi kupitia ujane.
You can cry with widow because
Unaweza ukalia msiba wenzio kwa sababu na wewe umewahi kuwa na msiba.
you can cry a funeral because I had a funeral.
Ila mtu asiyejua matatizo ya watu hawezi akasikia maumivu.
The one doesn't know troubles cannot feel pain.
Amen.
Amen.
Labda tuongee kitu kimoja.
We speak one thing.
Kuna mtu hapa amesoma, una vyeti.
There's a person who has studied, has certificates.
Hebu nyosha mkono, una vyeti afu hujapata kazi.
Raise hand, you have certificate, then you have no work.
Unamwona mama?
You see,
Mama una elimu gani? Unaona, wapo kusema bachelor unawapoteza baadhi ya watu. Una elimu gani? Degree wanaelewa.
degree, they understand.
Unajua mama mchungaji nyinyi mnamuona hivi kwa kawaida.
You see, it is normal.
Ni mama la mama.
It is mother of mother.
Ana vyeti mpaka vya kuzaliwa.
Her certificate of being born,
Mpaka vya Roman Katoliki.
even for Roman Catholic,
Lakini katika vyeti vyote kinachofanya kazi ni kimoja.
one which is doing work is one.
Ni cheti cha ndoa tu.
Is certificate for marriage.
Ndio tuko nacho hapo tunakifanyia kazi.
We have here and we are doing for it work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wakati tunaanza maisha ya huduma, niliweka tumaini, nikasema mke wangu akipata kazi
When you're starting ministry life, I put hope when my wife gets job,
tutachukua hata mikopo, tutafanya maendeleo.
Mimi nilikuwa nawaza tutachukua mikopo, tutaingiza, tutajenga kanisa litakaa vizuri.
We'll build a church, will be well.
Wewe. Tuko hapa.
We are here.
Kumbe ni Mungu anatukarabati.
God is preparing us.
Mungu anasema sasa, huyu nikimpa kazi. Mama mchungaji angepewa kazi.
One could be given job.
Yaani tungekuwa tumeshaachana kitambo.
It could be far away.
Ila Mungu fundi.
But God
Mungu fundi. Anakunyima kazi ili akushape shape.
doesn't give you work so that to shape you.
Amen, amen.
Amen, amen.
Ni kweli tumeitwa tutumike.
We are called to serve.
Ila wakati tunaanza huduma yeye mwenyewe anielewa. Unajua mama Mbasha kaanza kunielewa juzi juzi.
Start to understand me these days.
Yaani juzi juzi ndo anaanza kujua kwamba huyu ndugu kumbe anaenda kutoboa.
These days.
Ila mwanzoni sasa unakuwaje baba wa familia?
How are you, father of family?
Unawaambia Mungu wetu anaishi.
Our God is living.
Mungu anatenda.
God is doing.
Na zamani mimi nilikuwa navaa suti za kupewa.
I was wearing suit for being given.
Suti kubwa imenizidi. Mimi nilikuwa sijui kama zinamodolewa, nimeanza kujua juzi.
Big suit. I didn't know if they are model.
Kipindi kile nikihubiri, unajua siku hizi sinaleta na superstar. Unahubiri hivi eti mhubiri huku mwingine anatafsiri, huo ni superstar, unaenda kimataifa. Zamani nilikuwa nikikamata mic.
When I hold mic,
Tena naweza nikaishika mpaka inaloa na mate. Mwili mzima unaloa jasho.
all body is sweating.
Yaani kiomba mpaka vitu vinatetemeka, spika zenyewe mbovu mpaka
When I pray, even speakers are shivering.
naomba nikimaliza naambia Yesu wetu anaishi.
When I finish, I say, oh, Jesus is living, he's doing.
Yesu wetu anatenda. Mama, siku moja tutainuliwa.
One day will be raised.
Siku moja tutabarikiwa.
One day will be blessed.
Alafu akija kuangalia.
When come to look,
Siku moja ujue mama mchungaji ambaye hakunielewa kabisa.
when Mama Pastor didn't understand, I was in prayer and fasting 4 days.
Nilikuwa kwenye maombi ya kufunga siku 4. Siku ya 4 kavu hiyo nilikuwa nimeandaa mkesha.
The fourth day, I've prepared a night service.
Nikiwa nimeandaa mkesha na kuja mkeshani, mwenye nyumba akaja nyumbani.
When I prepare a night service, the one owning house came at home, wants the rent.
Anataka kodi yake. Yaani ndo najiandaa nitoke nije kuhudumia watu.
I prepared to come to serve two people.
Mwenye nyumba akaja kafunga kufuli.
Owner of house has come, has closed the door.
Alafu akachukua na bangi akawa anavuta, amekaa kwenye mlango wake. Mama Mbasha anamwambia sasa tunafanyaje?
What are we doing?
Twende kanisani.
Let's go to the church.
Akaniambia kama tunaenda kanisani sasa tunaenda kufanyaje?
What are we going to do to the church?
Kama tunamwomba Mungu na huku nyumba inafungwa, tukirudi tunarudia wapi?
If you are praying God, then the house is closed. Where are we going back to?
Nikamwambia hivi, wewe twende kanisani.
Let's go to the church.
Kama unabaki mimi naenda.
If you remain, I'm going.
Kwani akifunga kuna ubaya gani? Si nyumba yake?
If we'll close, what is bad? What's wrong?
Mwache afunge na kufuli lake.
Let him close.
Mimi naenda.
I'm going.
Unajua nikajaga kanisani.
I came to the church.
Nimekuja nimekuta watu wamesifusifu, wameshachoka, wameabudu.
People, they have worshiped. They are tired. They have praised.
Alafu nikahubiri nikamwambia ninaiona saa ya kubarikiwa.
I see the time to be blessed.
Naona Bwana anainua.
I see God is rising.
Tukapiga maombi hapa.
We prayed.
Unakuwa katikati ya kuomba unanena, alafu unaona kufuli imesimama mlangoni.
You see a padlock the door.
Yaani wewe uko serious unaomba ila unaiona kufuli imening'inia.
You are serious praying. You see padlock.
Fanya maombi sana.
Do prayers much.
Tukamaliza ule mkesha saa 9.
We finish.
Mama hata ongei amenuna.
Mother is not speaking.
Na mimi mwenyewe sasa hapa nifanyaje? Mimi naenda kulala madhabahuni.
What should I do? I'm going to sleep the altar.
Kwa sababu hata nikiwa na akili za imani kiasi gani singeweza kumwambia mke wangu saa 9 itweni turudi nyumbani.
We go back home.
Kwa sababu kule pameshafungwa.
Because it's always closed.
Mimi nikalala madhabahuni.
I slept the altar.
Unajua huyu Mungu ni wa ajabu sana.
God is amazing.
Yaani ile asubuhi tunamaliza mkesha ndio mtu alituma sadaka shilingi 125,000.
When you finish night service, a person saying the offering.
Tunaondoka nyumbani, mama mwenyewe ajui.
We are going back home.
Nikamwambia huyu Mungu uliokuwa jana unamsema sema ovyo ovyo unamsukuma, leo ataenda kufungua kufuli bila kuibonyeza.
You are speaking, you are speaking, speaking. It's going to open padlock without switching.
Sema amen. Tunatembea jirani, namwambia kufuli itafunguka bila kuibonyeza.
Padlock is going to be open without being switched.
Tukafika nyumbani pale.
We reached the home.
Tukakaa pale.
We stayed there.
Nikamwambia hii kufuli hatuivunji, ila itafunguka bila kuigusa.
This padlock we are not breaking. It will open without touching.
Kumbe mimi mwenzie ninajua tayari nina kodi ya watu.
I know that I have rent.
Ndio hii inafunguka.
It will open.
Yaani hatuibomoi, hii inafunguka.
We are not breaking, it is open.
Nikaondoka.
I went away.
Nikazunguka kule kwa mwenye nyumba.
I went to the owner of house.
Nikafika nikampa kodi yake.
I gave the rent.
Nikamwambia bwana, naomba kwa tufungulie.
I say, go to open for us.
Akaja pale akatufungulia.
Has opened for us.
Tukaingia ndani. Mama mchungaji akasema, kwani ulienda kuongea naye? Nikamwambia sijaenda kuongea naye.
You went to speak. I didn't go to speak, but God has spoken with him.
Ila Mungu ameongea naye. Twende tuingie ndani.
We enter in.
Tukakaa wiki ya kwanza, ya pili, mama mchungaji anambia mbona kodi upeleki?
We stay 1 week, the second week.
Nikamwambia sio kupeleka tu. Yaani Mungu ameshapeleka.
God has already go.
Tuendelee na maisha yetu.
We continue his life.
Sema amen amen.
Amen, amen.
Sema tena amen amen.
Amen, amen.
Sasa cha ajabu ujue nimekuja kukutana na baba mwenye nyumba huyo kama miezi mitatu nyuma.
The owner of house, like 3 months,
Amepigika. Amechoka.
is beaten, is tired.
Kama mgonjwa.
Like a sick person.
Akanisalimia.
Greet me.
Nikamwambia Bwana nashukuru. Mchungaji sasa umebadilika.
Thank you very much. Pastor, you have changed.
Nikamwambia yeye ni kweli Mungu amenibadilisha.
It is real, God has changed me.
Siku hizi uko wapi? Nikamwambia mimi niko na kanisa huko Nyeburu huko.
I have a church there in Nyeburu.
Siku moja nitakutembelea kanisani kwako. Nikamwambia yani ukitaka sio kunitembelea, nakuja kukuchukua mwenyewe.
One day I will come to visit you at your church. I come to take you myself.
Sio kunitembelea, yani nakuja kukuchukua mwenyewe.
Not to visit me, I'll come to take you myself.
Angalia vizuri.
Look well.
Wakati naondoka, ukiinuliwa na Mungu mwanangu, watu walikutenga, waonyeshe Mungu wako anaishi.
When I was going, when you are raised by God, my son, people, they have rejected you. Show that your God is living.
Yaani nikampa idadi ya hela yake ya kodi aliyokuwa ananisumbua. Maana sasa alikuwa ananisumbua kodi shilingi 30,000.
Was disturbing me, 30,000.
Yaani kodi 30,000 ndio hiyo ilikuwa inanishinda.
30,000 lent.
Nikachukua nikampa, nikamwambia mtumishi wangu.
I took, I gave.
Sasa kuna muda mwingine hiyo hali unayopitia Mungu anakushape.
There's another time, the condition of passing through, God is shaping you.
Mungu anakushape.
God is shaping you.
Mama mchungaji huyu angekuwa na kazi huyu bana.
Could have a job, this
Huyu mse wonderful angekuwa sio mtoto wangu.
wonderful could not be my child.
Ila sasa hivi amelizika tu.
Now it's there.
Yeye mwenyewe ndo ananiulizia, kwa hiyo tutamalizia na mapacha. Nikamwambia sio mapacha tu.
We shall finish by twins.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yaani yeye ndo anauliza, sio mimi namuuliza.
He's asking, I'm not asking.
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Ameshaanza kuelewa tunakoenda.
As well to understand where we are going.
Yuko mtu hapa aseme amina kwa jina la Yesu.
One here to say amen in Jesus' name.
Kuna majira utapita kwenye nyakati
You'll pass through seasons for poverty.
za umasikini. Ni Mungu anakuandaa mahali.
Is God preparing your place?
Mungu anakupeleka mahali.
God is taking you place.
Kuna mtu anaelewa sema amen.
One understand, say amen.
Jambo la tatu la kujua
The third thing to know,
ni kutokuelewana na watu.
to be misunderstood by people.
The things that you carry in your heart
Vitu ambavyo umebeba moyoni mwako
is different to them.
ni tofauti na wao.
That's why you are a differ.
Ndio maana wewe ni tofauti.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Jamani, amina.
Amen.
Kumbe ukiwa umechaguliwa,
If you are chosen, if you have been chosen,
wanadamu watakukataa wewe japo Mungu amekuchagua.
people they will reject you, but God has chosen you.
Kwa nini wanakukataa?
Why they reject you?
Kwa sababu kile ulichonacho wewe kiko tofauti na wao.
That you have you, it is different from them.
Unaweza ukakaa kwenye mtaa, mtaa wote hawakuelewi kwa sababu vile maisha yako unaishi ni tofauti na wao.
You can stay in a street, all street doesn't understand your life, the way you are living, it is different from them.
Ni tofauti na wao.
It is different from them.
Ni tofauti na wao.
It is different from them.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
One understands, say amen.
Ukiwa tofauti na wao, lazima tu hawatakuelewa.
If you are different from them, people, they won't understand you.
Muda mwingine unaona vita na watu hawakuelewi, sio kwa lolote, ni kwa sababu ya kile kitu ulichoitiwa na Mungu.
You see battle and you're not understood. Not for anything. Because of what you are called by God.
Mwangalie Paulo.
Look, Paul.
Paulo anaingizwa ndani ya gereza.
Paul entered in prison.
Kilichomuingiza ndani ya gereza ni kwa sababu alihubiri haki na akawaambia watu kwa habari ya maovu yao.
What was made to be imprisoned? Because he preached righteous about people, about their evil.
Sababu hiyo tu ndio iliyompeleka gerezani.
That reason make him to be imprisoned.
Ndio iliyompeleka gerezani.
Make him to be imprisoned.
Iliyompeleka gerezani.
Make him to be imprisoned.
Angalia Daudi anafika mahali mbele ya ndugu zake.
Look, David reach a place to the relative.
Kaka zake mwenyewe ndio wanaoshindana na Daudi.
He himself, his brothers, they are defeating with David.
Wanamkataa Daudi.
They reject David.
Wanasema we Daudi hapana.
They say, you David, no.
Uondoke hapa.
Go away here.
Hapa sio pa kwako.
This is not your place.
Hapa sio pa kwako.
This is not your place.
Kwa nini umeacha kondoo wachache wa baba yetu?
Why have you lived there sheep?
Kumbe kuna muda ukiwa umebeba kitu ndani yako, watu waliokuzunguka wewe wanaweza wasiweze kuambatana na wewe.
When you carry a something in your heart, people around you, they cannot be able to walk with you.
Na wale watu ukakuta umefarakana nao.
Those people, you are
Ni kwa sababu ya kile kitu Mungu alichokuitia.
Because of what God called you.
Ukiwa umeitwa na Mungu, you are a real chosen by God.
When you are called by God,
Kuna watu hawataenda unakoenda.
umechaguliwa kabisa na Mungu. People, they won't go where you are going.
Utaenda mwenyewe unakoenda.
You'll go alone where you are going.
Ila hata hayo yote ukiyaona, usiache kuamini kwa Mungu amekuchagua.
If all those you don't stop believe that God has chosen you.
Usiache kuamini kwa Mungu amekuchagua.
Don't stop believe that God has chosen you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unajua hii kitu naweza nikawa naongea, ila kumbe naongea na mtu mmoja tu, sio wote.
I can be speaking. I speak with only one person, not all.
Na huyu mtu ni mtu ambaye unakuta kuna wakati anapita
A person is passing through a condition.
anatamani apate mtu hata anayemuelewa mmoja, lakini hampati huyo mtu.
Even a person who understands him doesn't get that person.
Yaani anapita kwenye nyakati za upweke sana, watu wote hawamuelewi.
Passes through the season for being alone much. People, they don't understand.
Wewe amini kwamba umechaguliwa na Bwana.
Believe that you are chosen by God.
Unajua unaweza ukawa unakaa na ndugu zako, kwa sababu wewe umebeba ndani ya moyo wako hofu ya Mungu.
You can be staying with a relative because you have got the fearing of God in your heart.
Kila muda unasikia kwenda ibadani, wao wanaona as if you losing, you are a loser, you don't have anything to do.
You feel to go to the service. Wanakuona kama unapoteza. Unapoteza. Hauna kitu cha kufanya.
Ndio maana wanaona sasa kama ni mtu ambaye umetindikiwa ufahamu.
They see that you don't have mind.
Lakini hapa nimetumwa na Bwana nikwambie, hata kama hawatakuelewa, lakini Mungu anakuelewa sana.
I'm sent by God. Even if they won't understand you, God understand you much.
Mungu anakuelewa sana.
God understand you much.
Mungu anakuelewa sana.
God understand you much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ipo siku yangu tu,
Ipo siku, ipo siku yangu tu, bani bani barikiwe.
nami ipo siku yangu tu,
Ipo siku, ipo siku yangu tu, bani bani barikiwe.
nami nibarikiwe, nibarikiwe, nami nibarikiwe,
Barikiwe, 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 ni bani bani barikiwe,
nami nibarikiwe, barikiwe, nami nibarikiwe,
barikiwe, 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 ni bani bani barikiwe,
nami nibarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
barikiwe, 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 ni bani bani barikiwe.
Angalia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kitu cha nne cha kujua, Mungu anakufundisha.
The fourth thing to know, God teach you.
Amen.
Amen.
Wewe uliochaguliwa mahali pasiri.
The one you are choosing, a place of secret.
Ingekuwa ni point labda tuiweke hivi.
If it's point we do like this.
Aliyechaguliwa huwekwa mahali pasiri na Mungu.
A person who chosen is put in sacred place by God.
Weka hiyo. Sema aliyechaguliwa huwekwa mahali pasiri na Mungu.
The one chosen is kept a sacred place by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ukiwa umechaguliwa na Mungu, usipende sana kusifiwa.
If you are chosen by God, don't like to be praised.
Yaani kila jambo unafanya watu wakutukuze.
Anything you are doing to be praised,
Utapoteza lile kusudi la Mungu.
you lose the purpose of God.
Kuna majira ambayo Mungu mwenyewe anataka, anahitaji kwako ukae mahali pasirini, ili Mungu aweze kusema na wewe, ili Mungu aweze kukufundisha pale mahali pasirini.
The time God want to you to stay a place of secrecy so that God can speak to you. God to teach you there. A sacred place.
Pale kwenye ile mahali ndio pale wito wa mtu waga unaanzia, na mtu yule anaanza kuthibitika.
In that place, a calling of somebody starting, and that person start to be assured.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
One understand, say amen.
Mahali pasiri,
A place of secrecy.
mahali pasiri.
A place of secrecy.
Angalia maisha ya Yesu.
Look at life of Jesus.
Maisha ya Yesu yalikuwa ya siri mpaka siku anatimiza miaka 30.
Life of Jesus was for secret.
Miaka 30 ameishi miaka ya maisha ya siri, mahali pasirini.
30 years has lived life of secrecy. A place of secrecy.
Ndio maana kuna muda Mungu anamwambia Yusufu, mbebe mtoto, kimbieni, nendeni Misri.
Take Joseph, run, you go Egypt.
Yaani anamhamisha amweke mahali pasiri ili mtoto asiweze kufahamika.
Shift to the place of secrecy so that a child cannot be known.
Ilipotimia miaka 30 ndo akaanza sasa kutumika.
After being 30 days, Start to be serving.
Kuna mtu anaelewa seme amen.
One understands, say amen.
Kuna muda mwingine ukiwa umechaguliwa na Mungu, lazima utapelekwa na Mungu kwenye chimbo fulani.
If you are chosen by God, you'll be taken in a place.
Lile chimbo fulani unakuwa umetoka mbele ya ndugu zako, umetoka mbele ya watu waliokuzunguka, alafu ukakaa mahali pale na Mungu akaanza kukufundisha.
That place, it is away from your relative, away from your people around you. You stay that place, and God start to teach you.
Ukifundishwa na Mungu pale ndo utaanza kuthibitishwa kwenye wito wako.
When you are taught by God there, you start to be assured in your calling.
Unajua ninyi hamjui, mimi nimelala kanisani, nimelala kanisani, kanisani nimelala kama sikosei, it means a whole year, kama mwaka mzima nimelala kanisani.
You don't know? I've slept in a church. I've slept in church. In a church. Ni kama mwaka mzima. It's like the whole year.
Wakati nalala kanisani,
When I was sleeping in a church,
ilikuwa ni kanisa la mabati, sio kanisa lina tiles, sio kanisa lina makapeti.
it was a church for roof. No church with tiles. No church with tap.
Nilikuwa nalala kwenye kanisa lenye kasakafu kamewekwa kasimenti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kuna mtu mwingine labda alihisi akasema huyu mtu hana pa kwenda, hana kazi ya kufanya, hana kibarua, hana elimu, hana pa kujisitiri.
Thought has no place to go. Has no work to do. Has no job. Has no education. Has no place to.
Amen, amen.
Amen, amen.
Nalala kanisani.
I sleep in a church.
Kuna mtu anaelewa sema amen?
One understand, say amen.
Kuna mtu anaelewa sema amen?
One understand, say amen.
Kuna mtu anaelewa sema amen?
One understand, say amen.
Kuna mtu anaelewa sema amen?
One understand, say amen.
Unajua siku nikiwa nimelala pale,
When a day I sleep there,
alikuja baba mmoja akaabudu pale siku moja, akaabudu Jumapili nyingine, wakaja na mke wake.
came one father, worship there one day, another Sunday, come with the wife.
Walivyofika wakaniambia, mtumishi wa Mungu,
And they say, servant of God,
tuna kitu cha kukupa kidogo kinaweza kukusaidia.
we have something to give you, can help you.
Nikamwambia nashukuru sana.
Thank you very much.
Wakanipatia mfuko ile ya shangazi kaja ya kipindi kile. Niliposhika tu hivi nikajua humu ndani kuna nguo.
I knew there's clothing.
Najua akili ya mtu inaweza kusense.
Mind of person can sense there's clothing.
Nikajua kabisa humu ndani kuna nguo. Wakaniambia hizi nguo tumekupatia, utakuwa unatumia kwenye injili yako.
These clothes we have give you, you'll be using your gospel.
Una huduma kubwa, unafanya vizuri, lakini na sisi tumeguswa tufanye hichi.
You have a big ministry. You are doing well. We are filled to do this.
Amen, amen.
Amen, amen.
Nikaondoka nikawashukuru na nikawaombea pia.
I thanked them and I prayed for them.
Nikafika nyumbani, nikaenda nikazifungua, nikajaribisha zile nguo.
I reached at home. I opened. I tried the clothing.
Hakuna nguo iliyonienea.
There's no clothes which fit me.
Baba kanipa nguo ana kitambi, akanipa nguo za mtu ambaye nina kimbaumbau.
Has obesity. The person who I'm thin.
Nikazijaribisha, lakini ni nguo ambazo zimevarika sana,
I tried. Those clothes are worn much.
na ninajua zilikuwa zimechoka kwa sababu yeye hawezi kuzivaa.
They are tired because cannot wear.
Nikazijaribisha, hazikai vizuri.
I tried, they didn't fit me well.
Nikasema anyway, kwa sababu Mungu amewapa wanipe, namshukuru Mungu aliye hai.
God give them to give me. I thank God who is living.
Sasa siku hiyo, siku ya Ijumaa, tulikuwa na ibada.
On Friday we had a service.
Na ibada hiyo nilikuwa nafundisha mimi.
The service I was teaching me.
Na nilikumbuka somo nilifundisha juu ya majina na kazi za majini. Nikavaa ile suruali ya yule baba.
I won the trouser of that father.
Amen.
Amen.
Nikaipiga mkanda wangu.
I put my belt.
Kakiuno sio aka sasa hivi kalikuwa kadogo zaidi.
It was more.
Alafu nimepewa kitambi na ilikuwa ina malinda.
I give for the obesity. It had.
Nikaifunga ikaja paka ikajikunja huku nyuma ikatengeneza malinda mengine mnyuma. Nikavaa na ile koti alikuwa amenipa.
I won the coat which he gave me.
Nikaenda nikafika ibadani.
I went to the service.
Kanisa lile tulikuwa tunatumia mabiti, sasa hivi tunaimba kwa vinanda.
We were using beats, now we are using piano.
Nilivyoweka ile biti tukawa tunasifu basi.
When I keep the beat, we were praising.
Kwa mimi nikifanya hivi linainuka.
It's rising.
Niko mbele ya madhabahu.
I'm in front of the altar.
Sababu kipindi hicho pale kanisani wameniweka kuwa mchungaji msaidizi.
They have kept me to be the assistant pastor.
Kwa ninapiga sifa pale, wakisema shuka chini na mimi naenda kibosi bosi.
I'm doing praising there. They say down. I'm going boss.
Lakini katikati ya kucheza Kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha.
All in playing, God was teaching me something.
Amen, amen.
Amen, amen.
Wakati ule nilikuwa kijana, nilikuwa sijaoa.
When I was youth, I didn't marry.
Hata ndevu sikuwa nazo hizi.
Even beards I didn't have.
Nikaanza kuelewa.
I start to understand there's time are coming.
Kuna majira yanakuja. Mungu ananifundisha.
God is teaching me.
Sitavaa modo tena.
I won't wear mod again.
Na ni kweli kabisa.
And it's true.
Ikifika miaka 55, nitaanza kupigilia madude yamekaa hivi.
If we reach 55 years, I start to wear things like this.
Mtu mmoja leo aseme amen. Kwa sababu hizi modo zitakataa.
One understand say amen. This model they will refuse.
Kuna muda kipara kikija hakiendani na modo.
There's a time bad come, they won't be You have to wear things.
Lazima upige madude yakae hivi. Kwa nikaona Mungu ananifundisha.
God is teaching me.
Siku moja nitavaa haya.
One day I will wear this.
Nilishika mic nilihubiri siku hiyo.
I took mic, I preached that day.
Afu nilivyotoka pale, yule mama wa yule baba akaniambia, leo mtumishi wa Mungu umependeza sana.
After that, you look well today.
Nikawasema moyoni, nikasema, right, ungelijua.
If you could know you.
Mimi nimefanya kuwafurahisha nyinyi.
I've do to make you happy.
Muone kwamba sadaka yenu sijaipuuza.
To know that your offering I didn't refuse.
Ila ni fundisho nitavaa miaka 50 ijayo.
I will wear 50 years to come.
Sikuzivaaga zile nguo na sikuzimodoa.
I didn't wear those clothes. I didn't model them.
Nikazituma kijijini.
I took them to the village.
Wakaendelea na kule nako anaendeza injili.
And they are, amen.
Amen. Ila najua tu ilikuwa ni unabii. Miaka 55.
It was the prophets, 55 years.
Bibi na kama tutakuwepo hapa, utaanza kushuhudia.
If you'll be here, you start to testify.
Utaanza kushuhudia.
You start to testify.
Miaka 55 nikitimiza, mtaanza kushuhudia.
55 years. You start to testify.
Amen.
Amen.
Miaka hiyo inayokuja itakuwa ni muda wangu wa kuachia ndevu tu.
It was my time to leave the beads.
Hakuna kuchonga ndevu tena.
No, to shift them again.
Alafu naanza sasa kuyavaa hayo madude.
I start to wear those clothings.
Amen.
Amen.
Hapo ndo mtajua kama mimi ni mkoloni.
You know that if I'm colony.
Kwa sasa hivi acha tubembeleze kanisa liende. Amen, amen.
Amen.
Mkianza kuniona navaa hivyo, kuja na kimini kanisani kwangu ni dhambi.
If you start to see me that I'm wearing that, to show, to wear mean in my church is a sin.
Mtu mmoja aseme amen.
One understand say amen.
Ninamjua aliye mwamba,
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye mwamba, namjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye mwamba, ninamjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye mwamba, Mtu mmoja aseme amen.
One to say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
One to say amen.
Sasa hapa.